Nchi yeyote yenye demokrasia ya kweli lazima inakuwa na mfumo wa vyama vingi. Nikukumbushe tu kwamba hapa kwetu mfumo wa vyama vingi ulianza rasmi 1992, na hii ni baada ya kukaa na chama kimoja kwa muda mrefu sana, chama cha TANU, mpaka kilipokuja kubadilishwa na kuwa Chama cha Mapinduzi 1977. Ilipofika 1992 mfumo wa vyama vingi ukaingia rasmi nchini Tanzania, na kumekuwa na vyama ambavyo vinakuwa ndio vyama vikuu vya upinzani kutokana na nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano 1992 kuna chama kilikuwa kinaitwa NCCR Mageuzi, yani National Convention for Construction and Reforms. Hichi chama kilikuwa ni chama kikuu cha upinzani kwa sababu kilikuwa na mvuto sana ndani ya nchi na kikajizolea umaarufu na kuwa na wafuasi wengi. Chama hichi kiliasisiwa na Bwana Emmanuel Ole Sirikwa pamoja na Mabere Marando. Chama hichi kilikuwa kina wafuasi wengi sana na kilikuwa na mvuto wa aina yake. Lakini pia mwaka huo huo 1992 kiliundwa chama cha Tanzania Labour Party. Hichi chama kiliundwa na Leo Lwekamwa mwaka huu 1992, na chama hichi makao makuu yake yalikuwepo Dar es Salaam. Lakini pia kuliundwa chama cha CUF, Civic United Front CUF, na chama hichi kiliundwa 1992. Yaani kiufupi vyama vingi vya upinzani viliibuka 1992 na kuendelea huko, lakini chama kikuu au chama tawala kilikuwa chama cha TANU ambayo baadaye kilibadilishwa jina na kuwa Chama cha Mapinduzi. Lakini chama ambacho kimechukua muda mrefu sana kuwa kama chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hichi kimekuwa muda mrefu kama Chama cha Mapinduzi, na aliyekaa muda mrefu kabisa, kwa sababu muasisi wake ni Mtei, lakini aliyedumu kwa muda mrefu kama mwenyekiti wa chama ni Freeman Aikaeli Mbowe. Mada yangu iko hapa. Chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2025 imekuwa sio mwaka mzuri sana kwa upande wake, kwa sababu watu maarufu au watu waasisi, watu wakubwa mashuhuri kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamekuwa wakikiacha chama hicho kwa mfululizo mwaka huu 2025. Mtu wa kwanza kabisa maarufu kukiacha chama hicho ni aliyewahi kuwa mwenyekiti, aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, anaitwa Mchungaji Peter Msigwa. Huyu mwanzoni tu mwa mwaka 2025 aliweza kukiacha chama hicho na kutimkia Chama cha Mapinduzi. Vuguvugu likawa kubwa, maneno yakawa mengi. Lakini chama hichi pia mwaka huu kilifanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti, ambaye mwenyekiti ameibuka kidedea Tundu Antipas Lissu amemshinda Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikuwa mwenyekiti awamu iliyopita, lakini makamu wake ameibuka John Heche. Chama hichi, turudi kwenye mada, chama hichi mwaka huu 2025 watu wengi wamekuwa wakikihama kwa mfululizo. Nimekutajia Mchungaji Peter Msigwa. Mwingine ambaye amekiacha chama hichi ni mtoto wa kaka wa Freeman Aikaeli Mbowe, anaitwa James Mbowe. Huyu mapema sana naye amekiacha chama hichi na kutimkia Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma. Mwingine ambaye amekihama chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo ni mwandishi mashuhuri wa vitabu, ni anaitwa Yeriko Nyerere. Huyu amekiacha chama hichi na yeye pia ametimkia Chauma. Mwingine ambaye amekiacha chama hichi ni Salum Mwalimu. Huyu ametimkia Chauma, lakini sio tu kutimkia Chauma, pia ndiye mgombea nafasi ya urais kupitia chama cha Chauma, na makamu wake ni Devota Minja ambaye ni ametoka Chadema na kujiunga na chama cha Chauma. Mwingine ambaye ametoka Chadema na kuhamia chama kingine ni Esther Bulaya. Huyu ametoka Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama cha Chadema mwaka huu kimepata mpasuko mkubwa sana, kimeondokewa na watu mashuhuri, watu makini ambao wamewahi kushika nyadhifa za juu kabisa ndani ya chama hicho, na kuna baadhi ya watu wengine nao wanasiasa mashuhuri waliowahi kuwa viongozi na wenyewe wametoka kwenye chama hicho. Lakini si Chadema tu, kuna vyama vingine pia vimepoteza wanachama wao na waliowahi kuwa viongozi ndani ya vyama hivyo. Mfano, chama cha CCM kimempoteza aliyewahi kuwa mbunge na mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina. Huyu alikuwa mbunge wa jimbo la Kisesa, naye amehama Chama cha Mapinduzi na kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Lakini sio tu kuhamia, na yeye pia amekuwa ndiye anayepeperusha bendera ya ACT Wazalendo kwenye nafasi ya urais. Bwana, leo nimeamua nikupitishe hapo tu ili ufahamu hivi vyama vyetu vya kisiasa vimeanza mwaka gani, lakini pia waasisi wake, na nikakupitisha kidogo chama cha demokrasia kilivyopata mpasuko mwaka huu kwa kuondokewa na watu mashuhuri, watu ambao walikuwa na nyadhifa za juu kabisa ndani ya chama hicho. Kwa habari kama hizi au zinazofanana na hizi, baki hapa Masi Media, hakikisha tu ume like, ume subscribe, lakini pia bonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Thanks for listening, thanks for watching.